Wewe Soprano, hata kama unataka kutisha Wameru, Wameru hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako.
In Kenya, weekends are often just normal days for the ordinary mwananchi, but for politicians, they seem to have become days for demonstrating who is more energetic and perhaps more vocal than the other. The past weekend has no different. On Saturday, former Deputy President Rigathi Gachagua was in Meru, where he criticized the current Deputy President Kithure Kindiki, calling him out in strong terms.
Wewe Soprano, hata kama unataka kutisha Wameru, Wameru hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. Hiyo ni sauti ya kutisha Wameru, hiyo ni sauti ya kutisha Wameru. Kama unataka kutisha Wameru, utafute sauti kwanza. Wewe Bornoko Soprano, huyu Soprano anasema apewe heshima. Mimi nauliza Soprano, ukitaka heshima mwambie Kasongo aambie Faruk awache kupiga wewe kofi, then utapata heshima, si ndio? Huyu Soprano ametuaibisha, anapigwa na mwanaume mwingine ananyamaza, si ndio? Ni bure, si bure?
Kithure Kindiki was not only criticized by the former Deputy President Rigathi Gachagua, but also by Nyandarua County Senator Methu.
Jambo ya pili, nimeona mwingine ati anataka kutuletea mashindano mpaka kwa kanisa. Ati mtu anajiita Soprano anaenda kwa kanisa na askari 100, anadhani sisi tunaweza kushindana na yeye. Wewe Soprano, hebu weka hii mabango chini, hebu weka hii mabango chini, weka hii mabango chini. Mimi najua ile kamera Soprano naangalia. Wewe Soprano, wewe. Wewe Soprano, wewe. Wewe Soprano, wewe. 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 Kametuzoea. Ametuzoea. Soprano. Soprano. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Soprano. Aende asiende. Hata kama unataka mashindano, wewe Soprano. Hata kama unataka mashindano, sisi ni Wakristo. Wewe umefunzwa tabia mbaya na huyo kiongozi wako. Alikufunza tabia ya kupiga watu kwa kanisa. Aliwahi kupiga watu, akachoma watu ndani ya kanisa, na sisi hatuwezi kushindana naye kwa kanisa. Kama wewe ni mwanaume, wewe Soprano, wewe, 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 kama wewe ni mwanaume, hapana jificha nyuma ya askari, hapana jificha kwa kanisa. Kuja kwa mkutano kama hii, tuonane mundu. Kama wewe ni mwanaume, hapana jificha kwa kanisa.
The remarks appear to have prompted a response. On Sunday, Kindiki was also in Meru and pushed back, accusing Gachagua of failing to deliver meaningful developments projects to the Mount Kenya region. During his time in office, Kindiki also dismissed Gachagua's political record, describing him as a politician who has only served as a district officer, a one-term member of parliament, and a deputy president for only parts of a term, especially the first half of his term. In contrast, Kindiki highlighted his own political journey, noting that he has served as a senator for 10 years, majority leader for 5 years, deputy speaker and cabinet secretary for interior, and now deputy president, a position once held by Gachagua.
Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Bado bado haujasikia, lazima uniheshimu. Wewe siku ile ulikuwa kwa kiti, mimi sikukusumbua. Mimi nilikuwa waziri wa usalama, nilikuwa napigana na magaidi. Ukiwa deputy rais, badala ya kusaidia rais alete hospitali, alete soko, alete barabara, ulienda kupigana na rais, ndio ukafukuzwa, ukatoka kwa kiti. Wachana na mimi sasa, mimi ndio nimekalia. Wachana na mimi, nitengeneze Meru, nitengeneze Mount Kenya, nitengeneze Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unakuja kuringia nani hapa? Wewe umekuwa tu DO, alafu ukakuwa mbunge one term. Unakuja kuringia nani? Mimi nimekuwa senator miaka 10. Mimi nimekuwa leader of majority miaka 5 wa Senate. Nimekuwa deputy speaker wa Senate. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa.
Wewe umekuwa one term MP, unakuja kuniringia hapa. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi nitapita na wewe, my friend, nitapita na wewe. Mimi sio rika yako, mimi sio rika yako. Aende asiende, aende asiende, aende asiende.
Kindiki further urged Gachagua to allow him space to deliver development for the people of Meru. He also referenced from former presidents the late Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta, saying that during their presidency, they did not frequently boast about their leadership in the manner he claims Gachagua does, despite the fact that Gachagua has never been president.
Wewe Rigathi, wakati Kibaki amekuwa rais wa Kenya, hatukuona akituringia hapa. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, hakuturingia hapa. Wewe unakuja kuturingia hapa, wewe ni nani? Na hakuna hata project moja umeleta hapa Meru. Aende asiende, aende asiende, aende asiende. Wacha wale wanasema Wamitego aende, Wamitego, Wamitego aende, Wamitego aende.
With just less than a year to the next election cycle, such political exchanges are likely to intensify as the campaign season gradually takes shape. Before we conclude this video, we would like to give credit to all the content creators to whom we might have used their videos in creating these amazing videos, more especially to Citizen Digital, whom we have used their content in creating this amazing video. For now, continue subscribing to this YouTube channel, like, share, and comment.